Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ja'ala al-islam nuran wa hudan wa rahmatan lil alamin wa ja'alahu a'zama al-adyan wa ahsanahu wa afdalahu wa a'lahu ila yawm al-qiyamah واحتوى على ما جاءت به الرسل مع المحاسن فنسخ الله به الأداء فلا دين صحيح يعبد الله حق عبادته إلا دين الإسلام. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا Muhammadin صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Kwa hakika ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni lazima kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake yaliyokuwa makubwa kabisa na kudura zake zilizojaa katika maisha yetu na neema zake ambazo kwamba ametujalia mbalimbali. Hapana budi kuweza kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Vile vile rehma na amani zimwendee kipenzi chetu cha umma, si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye naye kwa juhudi zake alizozifanya kupambana na mushrikina al-Makka mpaka hatimaye Uislamu umeenea katika kila upande wa dunia, yeye akishirikiana na masahaba zake mpaka hatimaye na walioachwa viongozi kina Saidina Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali na masahaba wengine ambao kwamba ni makhalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hakuna mengi baada ya kuwa tumekamilisha salatul Eid na kusikiliza hutuba iliyojaa uzuri na maneno yaliyokuwa matamu juu ya nasaha. Allah tujalie tu yale ambayo kwamba tumeyasikia kuingiza katika vifua na kuwafanyia kazi. Kwanza kuna jambo nataka niweze kuliweka vizuri. Nadhani tulikuwa tunatangaza sana swala ya Eid tutaswali saa 2. Kwa tukielezea haswa katika wale ambao kwamba walikuwa wakihudhuria swala za tarawih na nyinginezo. Lakini swala hili limekuwa bado tunachelewa sana. Yaani hatujali muda. Muda ni kitu muhimu sana. Kuna watu wamechelewa, lakini kuchelewa kwao wamechelewa kuswali salatul Eid. Si kana kwamba wamechelewa kuweza kufanya masala mengine. Wamechelewa kuswali salatul Eid, na wengine wamekaa baada ya kuja kumuona shekhe anahutubu, wakaona kwamba pale baada ya hutuba ndio swala ilisimamishwa. Amka kama huja swali, uswali rakaa mbili hapo hapo kama huja swali. Alafu sasa ukishamaliza rakaa mbili kaa, ndio inavyotakiwa. Kama hauja swali, swali rakaa mbili alafu uweze kukaa, kwa sababu umechelewa. Haya, hilo la kwanza. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Ramadhani imeshaondoka. Tulijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu pale tu kuona ule mwezi wa Ramadhani, akatujalia afya mbalimbali, tukaweza kuudiriki na kuweza kufunga saumu ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kwa sheria na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatimaye paka tukakamilisha siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi leo tupo katika mwezi wa Shawwal, ikiwa ndio siku ya Eid, Eid al-Mubarak, Eid al-Fitr, Eid iliyokuwa kubwa, Eid ambayo kwamba yenye baraka, ambayo kwamba ni Eid al-Fitr. Ni furaha iliyokuwa kubwa sana kwa kila ambaye kwamba amejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufika hii siku kama hii. Kwani katikati ndani ya mwezi wa Ramadhani wapo ambao kwamba wenzetu tumeshawazika, na si kana kwamba walikuwa wanajua kwamba atakufa. Mioyo yao imejaa furaha Kwamba watakuja nao wakusanyikane kama tulivyokusanyikana hapa sisi na kuweza kukamilisha hii salatul Eid al-Fitr. Lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mfanyaji, yeye ndo muendesha mambo yetu, basi akaona aweze kuwachukua wale ambao kwamba wamewachukua. Khatibu ametukumbusha siku hii ya leo ni siku ya kuwakumbuka wale ndugu zetu ambao kwamba wametangulia kufa. Tusilisahau hili swala. Wajua warehemu, hawajui ita mtu ambaye kwamba anajua awarehemu ndugu ambao kwamba wamekufa. Na hata hapa hapa tulipo, kabla ya dua tutawarehemu ndugu zetu wote Waislamu waliotangulia mbele ya imani ya bimaana kufa. Hilo ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana. Sasa sisi ambao kwamba tumejaliwa kuweza kuswali salatul Eid, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiuchache tu kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ramadhani ndio imeshaondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yake, lakini maneno haya alikuwa yakiyasema baada ya kuwa mtume ameshafariki, yalikuwa kwamba ndiyo yanatumika. Wama Muhammad illa rasul, hakuwa Muhammad illa mtume tu. Ikiwa Muhammad ni mtume, akiondoka bimaana akifa, je, mtarejea nyuma katika ukafiri, katika kuabudu yasiyoabudiwa, katika kufanya ibada mbalimbali asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maana hii ina maana kwamba Ramadhani imeondoka. Je, ikiwa Ramadhani imeondoka, wale ambao kwamba walikuwa wakifanya ibada zao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wakaona miezi mingine haifai kufanya ibada, je, mtarejea nyuma? Ramadhani imeshaondoka. Ikiwa imeondoka Ramadhani, na ikiwa uliweza kufanya ibadati mbalimbali, kujizuia na maovu mbalimbali, basi wewe unaweza katika miezi mingine pia kujizuia. Na katika miezi mingine pia una uwezo wa kuweza kufanya ibada swala tano kamili kama vile ambavyo kwamba ulikuwa ukifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu watukufu wa Islam, haya yote yamezungumzwa kwa khatibu. Kikubwa zaidi ni kuwafanyia kazi haya ambayo kwamba tunasikia. Tunaambiwa mbora wetu yule aliyokuwa ni mcha Mungu zaidi mbele ya watu ni yule ambaye kwamba anaotekeleza ibada za Mwenyezi Mungu. Sio huyo alozungumza, wala sio wewe uliomsikiliza yule ambaye kwamba anazungumza. Yule ambaye kwamba aliwazingatia na kuwafanyia kazi ndio khairukum, ndio mbora wenu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuyasikia na kuwafanyia kazi. Hayo ndiyo jambo la muhimu sana. Mengine mengi na mengi insha Allah, Mwenyezi Mungu akijalia, saa 9 au saa 10 kama utapata fursa, na sio kwamba upate fursa, tuelekee katika viwanja vya majumba sita kwa ajili ya sala la baraza la Idi. Hili swala nadhani tulikuwa tukitangaza tangu Ijumaa na limekamilika, ambao kwamba ni siku ya leo. Tujitahidi sana kuelekea katika viwanja kama hivyo ili tukasikilize mambo mbalimbali, nasaha za mashehe zetu, sherehe, furaha chungu mzima kwa ajili ya kuweza kusherekea hii siku ya leo. Ni vibaya zaidi kwa mtu aliyosikia kwamba kunatakiwa kukusanyikane watu kwa ajili ya kwenda kusikiliza baraza la Idi, alafu mtu huyo akanyoosha kuelekea Kasanga, huyo akanyoosha kuelekea kwa Jego, huyo akanyoosha kuelekea katika viwanja mbalimbali vya uharamu, akawacha kuelekea katika viwanja vya kuweza kumdhukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo muhimu sana. Najua watu wana furaha, na miongoni mwa furaha ni kuiburudisha nafsi yako, lakini hiyo nafsi la amaratun bisui, mara kwa mara nafsi inaamrisha maovu. Angalia siku ya leo na siku nyingine, paka unaingia kaburini, hata yaatia yaqin, paka inakujia kifo. Basi muabudu Mwenyezi Mungu, jiepushe na maasi, usiingie katika uharamu wa kunywa pombe siku kama hii ya leo, usiingie katika uharamu wa kuzini kwa sababu umemtaliki hawara yako au yule ambaye kwamba umeishi naye bila kufunga ndoa, afu hatimaye bwana tumemaliza, njoo sasa inshallah. Unaingia katika jambo kubwa sana ambalo kwamba ni adhabu Mungu ataenda kuadhibu.
Hadithi ya Mtume anasema yoyote atomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya leo, fakaannama asahu Allahu yawm al-Eid, yawm al-wa'id, kana kwamba mtu huyo amemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Pale Mwenyezi Mungu anatoa hukumu zake, wa peponi waingie peponi, wa motoni waingie motoni, wale ambao kwamba wataweka katika ukuta, basi pale pale unaanza kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tujitahidini sana katika siku hii ya leo. Ni siku kama ya furaha kubwa sana ambayo kwamba ya kuweza kusaidiana wale ambao kwamba hawajiwezi, wale ambao kwamba hawana uwezo, basi ni kuweza kuwajali, kuwathamini, kuwapenda. Mchukue mwenzio, twende huku, fanya hivi, mambo chungu mzima ambayo kwamba yanahitajika kuweza kuyafanya, ndiyo Mtume anatufundisha. Na vile vile tulizungumza swala la zakatul fitr, lakini zakatul fitr ndio imeshaisha, ile ambayo kwamba saumu yako muallakum baina samai wal ardhi, imetundikwa katika mbingu na ardhi, baina ya mbingu na ardhi, haipandishwi juu isipokuwa kwa ile zakatul fitr. Kama hujatoa basi Mwenyezi Mungu atakupa, lakini kama ulikuwa unao ukafanya ubakhili, basi Mwenyezi Mungu pia atajua namna ya kuweza kukutengeneza wewe. Lakini insha Allah tujitahidi sana. Kwa wale ambao kwamba hakutoa, Mtume anatuambia kama haukutoa kabla ya watu kuswali, basi ukitoa baada ya watu kuswali ni sadaqatun min sadaqat, ni sadaka miongoni mwa sadaka. Hauruhusiwi ukawa umebaki nayo vile vile, unaruhusiwa uitoe, yani itoe, lakini haihesabiki kwamba ni zakatul fitr, bali inahesabika ni sadaka. Na tulizungumzia hili swala la zakatul fitr paka mtoto aliozaliwa jana, sio leo, bimaana sio kwa muda huu, aliozaliwa sasa hivi hawezi kutolewa, watu washaswali. Ina maana yule ambaye kwamba amezaliwa ikiwa bado hatujaswali, unatakiwa umtolee zakatul fitr. Kwa hiyo kama umeshamaliza kutoa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie saumu zetu ziwe zimenufaishwa na ziwe zenye makubuli, yani zimekubaliwa inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hayo ndio ambayo kwamba ni muhimu sana kuweza kuyafanya. Tujitahidini sana katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali yoyote, tusio wale ambao kwamba tunafanya ibadati ambazo kwamba zinatufanya tu katika huu mwezi wa Ramadhani basi imeondoka, basi kila mmoja akarejea, mwenye kula kamari, kucheza kamari akacheza, mwenye kunywa pombe naye akanywa pombe, mwenye kuzini naye akaendelea na uzini wake. Tusiwe katika hulka hizo za Kimayahudi, tuwe na hulka ya yule ambao kwamba sam'an wa taa, tulisikia na kutii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba fi ahsan taqwim. Hii ahsan taqwim katika umbile ambalo kwamba la kuweza kukubali yale maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti na viumbe vyote, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil bahri wal barri warazaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hili swala Mwenyezi Mungu ametufadhilisha kuliko viumbe wote, ametufanya bora kuliko viumbe wote. Hebu jitambue au fikiria hapo ulipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekuumba ikawa unatembea kama ng'ombe au mbuzi au na kitu chengine, alafu ikawa wewe kula kwako unakula kupeleka mdomo wako katika kukiendea kile chakula, ingekuwaje? Alafu wewe ni binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, tuna mikono tunashika, tuna miguu tunatembea, tuna macho tunaangalia, tuna masikio tunasikia, tuna pua tunanusa, kibaya na kizuri tunakijua. Alafu angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka utaratibu wake, pua na mdomo haupeleki chakula ikiwa kwamba ni kibaya, hichi chakula huwezi ukakila, kwa sababu ameshaweka kwamba hii pua lazima kwamba ukipeleka hapa utanusa na utaingiza mdomoni. Lakini je, angeweka pua ikawa katika kwapa huku ingekuwaje? Ni lazima chakula ukichukua ukipeleke kwenye kwapa afu ukilete mdomoni. Yaani kwa ingekuwa hivyo, kwa sababu lazima ukisikie kwamba hichi chanuka Au kinanukia, afu sasa ndio kitie mdomoni. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tunapaswa kuweza kujitambua na kuweza kumwabudu, kumtii yale ambayo kwamba anawataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya tunatakiwa turidhike nayo, kwa sababu muda unatakiwa tuuchunge sana, tuelekee kuweza kujiandaa na masala ya chakula cha mchana mbalimbali na kuelekea katika viwanja vya majumba sita kwa ajili ya swala zima la baraza la Idi. Na kule nadhani tarehe 28 iliyopita ya Ramadhani kulifanyika mashindano makubwa ambao kwamba katika huu mkoa wetu ambao kwamba tumetimisha mashindano yale katika watoto ambao kwamba walioshindana kushiriki walikuwa 20. Hivyo leo ndo anaenda kupewa majibu yao. Itakuwa vibaya zaidi ikiwa wewe Muislamu hautokwenda kuenda kusikiliza watoto kupewa majibu yao na kupewa zawadi yao ambao kwamba imeshaandaliwa, kwa sababu kuna wajuzuu ya kwanza na kuna waliohifadhi juzuu 2 na kuna waliohifadhi juzuu 3 na kuna waliohifadhi juzuu 4. Taratibu taratibu ni mwendo tunauanza. Hii lengo na madhumuni hizi habari za mashindano paka tunaenda tunamtoa mtoto wetu hapa anaelekea kule ambapo kwamba tunaona katika viwanja vya Mkapa watu wamekusanyikana chungu mzima kwa ajili ya kumsikiliza mtu anasoma Qur'an. Basi na yeye atatuwakilisha, atatupeleka kule na sisi tujulikane Sumbawanga kwamba kuna watu kule ambao kwamba wanaithamini sana Qur'an. Hivyo tunaombeni sana hilo, tulitie hima, tukusanyikane kule. Kama tuko kidogo hivi basi tuzaidi zaidi ya hapa insha Allah. Mimi nadhani kwa haya machache turidhike. Mwenyezi Mungu atujalie somo zetu ziwe ni makubuli. Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo na nakama ambazo kwamba tunazo katika maisha yetu. Tutasoma kul huwallahu 3, alafu tutarehemu kila mmoja atie nia ya ndugu zake wote, asitaje mmoja au kutaja mmoja mmoja, akusudie ndugu zake wote, kisha akusudie Waislamu wote anaowajua na asiwajua ambao kwamba ametangulia kufa, ili dua zetu ziwafikie. Kwani tunapoomba dua basi maiti kule anapata neema, ananufaika na hii dua yetu. Kwa hiyo tutasoma Ikhlas 3 insha Allah, alafu tutaomba dua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم وما قبرناه وما صليناه على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر برحمتك يا عزيز يا غفار. اغفر لنا ذنوبنا يا قهار وتوفنا مع الأبرار.
اللهم سخر لنا أعدائنا كما سخرت الريح لسليمان بن داود عليهما السلام، ولينهم لنا كما لينت الحديد لداود عليه الصلاة، وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام، وقهرهم لنا كما كهرت باجل محمد صلى الله عليه وسلم. كاف ها يا عين صاد حاميم عين سين قاف صم بكم عمي فهم لا يرجعون فسيكفكهم الله وهو السميع العليم. إياك نعبد وإياك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأخشيناهم فهم لا يبصرون. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة نعوذ بك من سخطك والنار. يا عليم سر منا لا تهتك السر عنا وعافنا واعف عنا كلنا حيث كنا. يا مغيث أغثنا واصرف عنا سوء. يا الله لنا بالسعادة والخاتمة والشهادة. يا الله برعاية المجابة والعرش مفتوح بابه. يا الله بتوبة وقبول وإحسان. يا الله بتوبة قبل درج الأكفان. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتم. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتم. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. يا قوي يا متين أكف شر الظالمين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر مؤذين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عيد مبارك. نعم، السلام عليكم. عيد مبارك.
Tabaraka Allah, taqabbal Allah.
Naam mzee, السلام عليكم. خير. خير. عيد مبارك.